إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. عباد الله، يقول الله عز وجل: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. الآيات. Anasema Allah azza wa jalla, ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Allah juu ya yale alowaruzuku katika wanyama hoa. Fakulu minha, kuleni katika wanyama hao. Wa at'imu alba'is alfaqir, na mlisheni yule mwenye njaa ambaye ni mnyonge, ambaye hana kitu. Wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat. Yaqulu al-Baghawi rahimahullah, yani ashri min Dhilhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wamtaje Allah, walitaje jina la Allah katika yale masiku maalumati. Maalumati maana yake ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ibadallah, fattaqullaha azza wa jalla haqqa taqwa, basi mcheni muogopeni Allah haki ya kumwogopa yeye. Wa'lamu annakum la tazaluna fi hadhihi al-ayyam al-jalilati al-uzma, nafahamuni ya kwamba bado mngalipo katika masiku haya matukufu, masiku yaliokuwa bora. Hiya khairu ayami dunya, ndio masiku bora katika ulimwengu. Ayamu ashri Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, allati qala fihinna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambayo mtume amesema ndani yake, ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna katika masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko masiku haya, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya masiku 10. Qalu, masahaba akamwambia, wala al-jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi katika njia ya Allah. Mtume akamwambia, wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' bidhalika min shay, isipokuwa mtu ambaye labda akatoka ndani ya masiku mengine yasiyokuwa haya kwa nafsi yake na mali yake, kisha akafariki na mali yake ikamalizika huko, hakurejea na chochote. Huyu ndo ambaye hatozidiwa na atakayefanya amali ndani ya masiku, lakini mwingine yoyote amali zinazofanywa katika masiku haya ni bora kuliko ndani ya masiku mengine yasiyokuwa haya. Ibadallah, fajtahidu fil a'mali salihah, hivyo jitahidini ndugu zangu katika kuyafanya matendo mema ndani ya masiku haya. Wa habbu al-a'mali ila Allah alwajibat faraid, Na katika matendo ambayo Allah anayapenda mno ni mtu kutekeleza zile faradhi za Allah, wajibat, yale ambayo Allah ameajibisha. Thumma nawafilu at-ta'at, thumma nawafil at-ta'at wal mustahabbat, kisha mtu kuendea yale mambo yanayopendezwa katika sunna na mambo ambayo yamehimizwa ya kujitolea katika njia za kheri. Wadawimu ala kitabillahi azza wa jalla, wadawimu ala tilawati kitabillah, na dumuni ndani ya masiku haya na masiku mengine zaidi ndani ya masiku haya juu ya kukisoma kitabu cha Allah azza wa jalla. Akthiru min at-tahlili wat-takbiri wal-dhikri, kithirisheni katika masiku haya kumkabiri Allah, kumdhukuru Allah. Kadhalika akthiru min al-a'mali salihah min as-sawmi was-sadaqa, watu wakithirishe ndani ya masiku haya katika yale matendo mema, katika jambo la kutoa sadaka, katika jambo la kufunga sana, katika khisali birri, katika yale mambo mema. Anasema Allah azza wa jalla, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur, hakika wale ambao wenye kukisoma kitabu cha Allah azza wa jalla wakasimamisha sala na wakatoa katika vile tulivyowaruzuku, hawa wanataraji biashara isiyododa, biashara ambayo haina hasara ndani yake, kufanya biashara na Allah. Allah atawalipa sio liyuwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi, ili Allah apate kuwalipa ujira wao na awazidishie katika fadhila zake. Tazama ndani ya masiku haya toka mwezi mosi ulipoingia, kiraa cha Qur'an, tilawatul Qur'an, juzu ngapi umemaliza? Umekaa faragha mwenyewe ukamdhukuru Mola wako, kwa kuwa hii katika ajalul ibada, anja min adhabi nar, yenye kumwokoa mtu na adhabu ya Allah. Dhikrullah azza wa jalla. Umekaa peke yako ukawa unamdhukuru Allah ndani ya masiku haya, umekaa peke yako ukawa unamkabbir na kumhalil Allah azza wa jalla ndani ya masiku haya. Haya ni masiku bora ambayo tuko nayo, khairu ayami dunya ala al-itlaqi, michana bora kuliko michana yote katika ulimwengu, kama alivyotaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Haya ni masiku ambayo yajibu alaina an naghtanima hadhihi al-furas, inatakikana sisi tuzitumie fursa hizi ala taati Allah azza wa jalla biljiddi walijtihad, kufanya juhudi na jitihada juu ya mtu kutafuta pepo ya Mola wake, kukithirisha amali njema. Haya ni masiku ya kheri, Muislamu takikana ajipambe katika kutumia wakati wake vizuri. Ewe mwenye kukaa maskani, tizama ulichofaidika kitu gani ndani ya masiku haya. Ewe mwenye kukaa kutizama musalsalati, ma episode ya michezo mbalimbali, umefaidika kitu gani katika masiku haya? Haya ni masiku bora, masiku adhim. Anatakikana Muislamu kuitumia fursa ya kutafuta msamaha wa Allah kabla kuisha kwake. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ibadallah, la tufawwitu ala anfusikum sawma yawmi Arafa, msizikoseshe nafsi zenu kuifunga siku ya Arafa. Faqad thabata fi sahihi Muslim عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Imethibiti katika sahihi Muslim, ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema funga ya siku ya Arafa na taraji kwa Allah itamfutia mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja mbele yake. Fasumuhu, ifungeni funga hii. Washaji'u abnaakum wa banatikum, washajihisheni ndani ya majumba watoto wenu wa kiume na wa kike, ala siyamihi, juu ya kuifunga kwake funga hii. Zamani ilikuwa tukihimizwa kufunga kasmaturisi na Rajab, siku ile ya Mi'raj, ambazo hazijathibiti ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo mtoto wa Kiislamu anatakiwa ahimizwe na kushajihishwa ni kuifunga funga hii. Fasumuhu, ifungeni enyi Waislamu. Washaji'u banatikum wa abnaakum, washajihisheni watoto wenu kike na kiume, ala siyamihi, Limadha? Liannahu amalun yasir ala ajrin kabir, kwa sababu ni amali ndogo. Unafunga siku moja tu, siku moja tu unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hii ni kheri kubwa, ni kheri kubwa sana kwa Muislamu aitumie fursa hii. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah anateremka katika wingu wa dunia, anawauliza malaika, hawa waja wangu wana kitu gani? Wamemjia na shida zao na maombi yao. Itenge siku hii kwa kuyaweka yale matendo, mambo yako yanayokuumiza katika nafsi yako, ima maradhi yako, mambo yako ya kidunia au ya akhera, mwelekezee Mola wako. Siku hii salaf ilikuwa wakiweka wakilimbikiza yale maombi yao ya kumwomba Allah azza wa jalla. Siku ya Arafa, siku ya Arafa ni siku adhimu, ni siku bora na ni siku ya Muislamu kujitahidi kufunga. Pengine asifunge mtu katika masiku haya hata siku moja, asipitwe na siku ya Arafa. Siku ya Arafa isimpite, kwa sababu hata akiwa msafiri haitorejea tena katika umri wake hii ambayo imetangulia. Kwa hiyo anatakikana Muislamu kuipa kipaumbele siku na kuifunga kwa kuwa ni siku adhim na siku bora. Ibadallah, katika mambo ambayo yanaekewa sheria fi khitami hadhihi al-ayyam al-ashr, mwishoni mwa masiku haya 10 yaliokuwa bora, al-yawm al-ashir wa huwa yawm an-nahr wa huwa eid min a'yad al-muslimin. Hii ni siku kuu mwezi 10, yawm an-nahr, siku ya kuchinja ambayo ni idi kwa Waislamu. Kwanza Muislamu anatakikana kupupia kutekeleza sunna ya udhiya, kuchinja. Man wajada sa'a falam yudahi fala yaqrabanna musallana. Mtume anasema mwenye kupata uwezo asichinje, asije katika sehemu tunasali sala ya Eid. Waislamu wengi tumezembea leo kuiacha sunna hii. Wallahi, katika miji yetu wanawake wanatukamata kanzu na mikono ndani ya siku za sikukuu kuwanunulia watoto nguo za asubuhi na mchana na usiku, gharama kubwa mno. Kisha unamkuta huyo huyo Muislamu unamwambia habari za kuchinja, anakwambia mimi sina uwezo, Waarabu hawajachinja, nikipata nyama nitakula. Lakini bajeti yake katika mavazi ya watoto wake na ile sikukuu kwenda kutembea inazidi kichinjwa mbuzi mmoja akachinja ndani ya nyumba yake, au akashirikiana na wenzake katika ng'ombe mmoja lillahi azza wa jalla. Wallahi, hii ni katika amali ilikuwa bora mno. Mtume kakaa kama alivyotaja Anas, Mtume kakaa wapi? Mji wa Madina, 10 sinin yudahi, miaka 10 Mtume hakuacha hata mara moja, alikuwa anachinja miaka 10 anachinja. Wewe kweli Muislamu huna uwezo wa kumwaga damu lillahi azza wa jalla, iraqatu dima. Washirikina hao wanachinja kila muda, wanaleta magombe, hujui atatoka wapi, Brazili au wanatoka UK, wanaleta makubwa kabisa magombe yao. Unashindwa kutafuta mbuzi kwa ajili ya Allah ukachinja kuitekeleza sunna hii. Mtume kachinja yeye mwenyewe, wewe Muislamu unashindwa kuchinja. Bado fursa unayo, jitahidi, jipange katika jambo hili na Allah yuko pamoja nawe. Tekeleza ibada hii ya tauhid, kuchinja kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kadhalika mimma yanbaghi almuslim fi hadhihi alayam, katika yale yanatakikana kwa muislamu ndani ya masiku haya, shuhudu salati al-Eid, kuhudhuria katika sala ya Eid, kuhudhuria katika sala ya Eid. Faqad wadhaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaiha, Mtume alidumu nayo, hakuiacha sala ya Eid, na hukumu yake ni wajib ala rajih. Na ndio maana panapogongana Ijumaa na Eid, Ijumaa inaanguka kwa aliyesali sala ya Eid kwa kuwa ni wajib, na haiangushi wajib isipokuwa ni wajib. Dumu nayo, hudhuria katika sala ya Eid. Wa yustahabu aljulus bi samai alkhutba, pia panasuniwa kukaa kusikiliza khutba ya Eid. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muru an-nisa, Mtume alikuwa akiwaamrisha wanawake bilhudhuri, kuhudhuria katika viwanja vya Eid. Wanawake wanatakikana kuhudhuria, hata amara alhuyadha, mpaka wale wanawake wenye siku zao Mtume alikuwa akiamrisha waje katika viwanja vya Eid. Na yule ambaye alhaid ya tahtazil madha almusalla au salat al-Eid, atahatosali lakini atahudhuria ile kheri ambayo Waislamu wanaifanya. Haya ni masiku adhim yanahitimishwa kwa mambo haya ya kuchinja na kumkabiri Allah azza wa jalla. Toka na familia yako.
Itoe familia siku ya sikukuu, usimwache mtu ndani. Nenda kasali, mchukue mkeo, chukua watoto wako, kike kiume, kasali. Hivi kweli mkeo hataki kwenda kusali sala ya Eid na wewe ndio unampeleka bwawani? Kama bwawani ipo imekufa, unampeleka kwenye magoma. Watu wanatoa wake zao usiku 8 6 usiku, anampeleka kwenye holi fulani, kajipura kajipamba, akimwambia habari ya kusali sala ya Eid. Mtume aliohimiza kama alivyotaja Umu Atiya, anaambia mimi si mambo yangu, hata sijui raka ngapi. Yeye kakaa tu, maandazi na chapati ndo kazi yake kupika. Wanawake watoke, liyashhadna alkhaira ma'a almuslimin, wakashuhudia kheri pamoja na Waislamu. Basi na hii ndio utoke. Ile kule alikuwa anazuiliwa, mimi yangu bado, toka naye ukasali naye. Tena awe mwanamke anatoka mutahashima mutahajiba, awe ana heshima yake, aliyevaa hijabu ya kisheria. Haya ni mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuadhimisha matukufu ya Allah ni katika nembo za kuonyesha kwamba mtu huyu anamuogopa Allah azza wa jalla. Tuendelee kumshukuru Allah ndani ya masiku haya bora, tudumu katika tilawati alquran ndani ya masiku haya bora, tuifunge yaumu Arafa ndani ya masiku haya bora, tuchinje lillahi azza wa jalla ndani ya masiku haya bora. Na kuchinja ni ibada adhim, chinja kwa ajili ya Allah, ima siku ya mwanzo au siku ya pili au siku ya tatu au siku ya nne. Fursa unayo Muislamu, litekeleze jambo hili ibadatan lillahi azza wa jalla, na mukhalafa li a'da'i llah, kwenda kinyume na maadui wa Allah ambao wanachinja kwa ajili ya ushirikina na mila walizoachiwa na wazee wao. Ijtahidu fima baqiya min hadhihi al-ayyam bikathrati adh-dhikri wat-tahlil wat-takbir, watu wakithirishe kumdhukuru Allah, kumtaja Allah. Na haya ndivyo alivyotaja Abdullah ibn Umar, wa Mtume alikuwa anasema ijtahidu, jitahidini katika masiku haya bitakbir wat-tadhkir wat-tahlil wat-tahmid, au kama qala alayhi salatu wassalam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم يسر الحجاج والمعتمرين، اللهم يسر الحجاج والمعتمرين لأداء مناسكهم آمنين، لأداء مناسكهم آمنين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح رئيس زنجبار برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.